Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa majina naitwa Agnes Steven Mlungwana, na miaka 30, ni mama wa mtoto mmoja, na changamoto, nilipata ajali mwaka 2020 tarehe 1 mwezi wa pili. Niliumia uti wa mgongo pamoja na mbavu nne zilivunjika. Hiyo ndo sababu iliyonifanya nikapooza na kupoteza mawasiliano. Kwa siwezi kusimama wala siwezi kutembea. Kwanza nilipopata ajali nilikuwa nipo huko mkoani Mbeya, nilikuwa naishi huko. Kwa nilikuwa tu kwenye harakati za matembezi, wakati narudi ndo nikawa nimepata ajali. Kwa kwenye gari watu wawili, gari tu ilifeli brake, ndo ikawa imepinduka, mimi ndo ikawa imenitupa nje, ndo nikawa nimeumia, lakini dereva aliokuwa naye alifariki hapo hapo. Kwa baada ya hapo nisikia tu mtu anaita, jamani, nimesikia huku, nimeona ajali huku, mpo wapi niwasaidie? Sasa mimi niko huku sijapoteza hata fahamu, japo mwili unapokata mawasiliano ni kama nasikia kuna vitu vinacheza cheza mwilini mwangu. Kwa hiyo nikawa nimesema nipo huku, akawa ananiambia mbona uko kwenye shimo, nikawa hata sielewi. Basi akaja akanipa msaada kunitoa hiyo sehemu niliyopo, akaniweka pembeni, nikaenda kuangaa kumtoa kwenye gari, akawa kashindikana, ikabidi asogee barabarani kuomba msaada. Wakawa wamekuja watu wa bajaji pale, wakajaribu kumtoa kwenye gari, akawa ameshindikana kutoka. Ikabidi waseme kwamba basi tumwaishe hospitali huyu ambaye bado nini anapumua, aende akaanze kupata msaada, ili tuende tukaombe msaada kuja kumtoa naye huyu ambaye ameng'ang'ania kwenye nini, kwenye gari. Ndio wakawa wamemchukua kwa nipeleka tu kwenye hospitali ndogo binafsi hapo hapo Mbeya, mitaa ya Grey. Baada ya hapo nikawa nimepata matibabu ule usiku, lakini ikaonekana kwa jinsi nilivyoumia hawawezi kunisaidia zaidi pale. Kulipokucha ikabidi nipelekwe hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, lakini pamoja na kufika pale na penyewe ikawa hamna madaktari wa kuweza kunitibia, yani kutokana na vile nilivyokuwa nimeumia, yani matibabu yangu, yani kulikuwa hamna madaktari kiukweli wanaweza kunishughulikia kwa wakati huo. Kwa nilikaa pale siku 2, mama yangu akawa amefika na kaka yangu kule Mbeya. Wakaja pale wakaangalia utaratibu wa matibabu hauwezekani, ikabidi waombe transfer, ndio nikapewa rufaa ya kuweza kwenda Muhimbili. Kwa hiyo nikafika Muhimbili nikapokelewa, nikaa HDU kwenye uangalizi wa matibabu, lakini sikuweza kufanyiwa operation kwa sababu nilikuwa naumia sana. Hata baada ya kunipeleka theater, walipoangalia zile CD zangu, madaktari wakasema huyu hali yake mbaya sana, akisema tumfanyie operation huyu atakufa kabisa, kwa sababu sikuwa na pumzi kwa wakati huu, hali yangu huku sio nzuri kabisa. Basi nikabidi nikae nianze kufanyia mazoezi, kupewa maputo na puliza ili niweze kupata pumzi, na sababu mbavu zilikuwa zimevunjika zilichoma mapafu, nikawa nimejaa damu, nikatobolewa, nikawekewa mipira ya kutoa damu. Baada ya mwezi mmoja ndio nikaenda kufanyia operation ya mgongo, nikawekewa vyuma nane, kwa mpaka sasa hivi hapa nilipo na vyuma nane mgongoni. Kwa sababu niko huko hospitali na kwenye swala la matibabu, kiukweli mimi familia yangu uwezo haina uwezo. Kwa hiyo walikuwa wananishughulikia pale hospitali, ndio maana hata nikawa na madeni mengi pale hospitali. Na walikuwa wananipa huduma kwa sababu wanajua nipo pale, mwisho wa siku nitalipa hizo gharama ndio niweze hata kama kuruhusiwa au kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa natibiwa tu pale, kama baadhi ya dawa chache inavyowezekana, ndugu zangu wananunua, visivyowezekana hata kwenye vipimo hivyo vikubwa pale pale hospitali ndio kwa wenyewe wananishughulikia, ila wanaingiza kwenye sehemu yangu ya Ya madeni kwamba anadaiwa kiasi kadhaa, naendelea kupata huduma pale hospitali. Pesa ninayodaiwa ni karibu milioni 6.
Milioni 6.
Karibu milioni 6 na pesa ninayodaiwa. Na hata hivyo penyewe niliruhusiwa kwa sababu ndo corona ilikuwa imeingia, msongamano vile, wanaona magonjwa watu wengi hospitali, ikabidi waturuhusu na tukawa hatuna uwezo hata wa hizo pesa kulipa. Kwa mama yangu akawa amehangaika, tukawa tumepata msamaha, tukalipia tu kiasi cha 100,000, ndio nikawa nimeruhusiwa, lakini nikawa sijapewa cheti changu cha matibabu. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza cheti changu cha matibabu kipo Moi.
Baada sasa ya kutoka hospitali ya Moi, maisha yalikuwaje na nini kilitokea mpaka tunakuona leo upo hapa?
Maisha kiukweli ni magumu sana, changamoto ni nyingi. Hata kutoka hospitali kupo changamoto, maana hata wenyewe kupo wanasema hatuwezi kuwapa mgonjwa mrudi naye nyumbani hivi, labda mpate kwanza kiti, kwa sababu mgonjwa akiwa tu analala moja kwa moja mtamuumiza zaidi. Kwa hiyo tukaomba tu pale kwamba tunaomba mtupe, ila tutajitahidi tupate kiti kwa upesi. Wakawa wameturuhusu, kwa hiyo tukawa tumejitahidi tumepata kiti. Nikaanza kufanya mazoezi ya kukaa kama wiki 2 nikiwa Dar es Salaam, baadaye niliweza kukaa na nikarudi hapa nyumbani. Kiukweli maisha ni magumu sana, changamoto ni nyingi. Kama hivyo nakosa huduma, pampers, mafuta, natoka hadi vidonda wakati mwingine mwilini kwa sababu ya kuungua. Kiukweli changamoto ni nyingi sana, yaani nyingi sana.
Tunaona upo Dodoma sasa, pengine umwambie mtazamaji hapa ulipo ni kwa nani na unaishije, maendeleo yako kimatibabu yamekwamia wapi?
Hapa nilipo ni nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, naishi na familia yangu na babangu na mamangu na mwanangu, na mamangu ndo anayenisaidia ananiuguza, japo na yeye mbovu pia, naye alipataga ajali, na yeye alivunjikaga mkono, mkono wake ni mbovu, lakini anapambana na mimi, japo sasa hivi yani hali yake naye inazidi kuwa mbaya, lakini atamwachia nani? Anapambana tu na mimi hivyo hivyo, ananihangaikia mama yangu. Hapa ni kwetu kabisa.
Mpaka sasa afya yako bado haipo sawa. Kuna harakati zozote mmefanya kwa ajili ya kuendelea na matibabu?
Afya yangu kweli haipo sawa, japo mwanzo hata kukaa nilikuwa siwezi. Sasa hivi nashukuru Mungu nakaa, lakini bado siwezi kunyanyuka, yani siwezi kumove kufanya chochote, yani sijiwezi kwa sababu hata ninapotaka kujisaidia sihisi chochote. Yaani sina hisia zozote kiukweli. Kwa hiyo yani sijui hata nizungumze nini hapo ili niweze kueleweka. Lakini kiukweli nahitaji sana msaada. Nahitaji msaada nipate bima kubwa ili niweze kuwa nafanya mazoezi, na mimi nikifanya mazoezi Mungu atanisaidia, nitaweza kusimama na nitaweza kutembea pia. Kikubwa sana ninachohitaji nipate bima na naomba nipate mtaji ili niweze kuendesha maisha yangu kama hivi ninavyokuambia, na mtoto anasoma, mimi mwenyewe ndio hivi na namhudumia mwanangu kwa kila kitu. Kwa hiyo nahitaji msaada wa bima na mtaji wa biashara. Kwanza naomba niombe Watanzania wenzangu na hata wasio wa Tanzania, yoyote yule ambaye anaweza akapata kuguswa na hili jambo langu, wadau wote wanaofuatilia Online TV, serikali yangu kwa ujumla, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, yaani Watanzania wote kwa ujumla, yeyote yule atakayeguswa na swala langu, jamani, naomba msaada wenu. Miaka 5 sasa nimekaa, nahitaji msaada sana, nipate bima. Hata mazingira ninayoishi hapa nyumbani sio mazuri sana, naomba tu msaada kwa kweli. Namba zangu za simu ni 0746437929.
Mimi Meliana Paulo Mogwa na changamoto ya kuuguliwa na mwanangu Mwanangu ambaye alipata ajali ya 2020, na nikawa nimepata simu nikamfuatilia, nikaenda kumchukua nikampeleka Dar es Salaam hospitali ya Muhimbili Moi. Changamoto tulizopata kwa kutibiwa kwa kweli, nimeenda pale nimekaa, mgonjwa akawa wanasema wampeleke theater, damu zikawa zimejaa kwenye mapafu, ikabidi wamrudishe, ndo ikabidi wamtoboe kwenye ubavu wavute zile damu zitoke, ndo tukakaa baada ya mwezi mzima ndo tena wakampeleka theater, akawa amepata matibabu. Na matibabu hayo, baada ya kupata matibabu, imefika ile mwezi wa 4 ikawa korona imeanza. Wakaniambia, mama, we mtu mzima ukikaa hapa unaweza ukapatwa maradhi ambayo hayaponi, unaweza ukafa. Nikasema sasa nifanyeje? Wakasema inabidi mrudi. Nikasema sasa huo uwezo wa kulipa hiyo hela ambayo nadaiwa sina. Kwa kweli wakaonekana tu watu wakanilengesha, wakasema nenda milango fulani ukaombe msamaha. Na nikaa nimeenda nikuomba msamaha wa kwamba sina uwezo wa kulipia hiyo hela, mgonjwa wangu aruhusiwe. Nikajieleza, wakasema nitoe chochote kidogo, na nikawa tu ambaye nina akiba tu ya 100,000 ambaye labda wengine tu wakija kuona wa ndugu zao pale na mimi wakija kuniona wananipa hata kitu kidogo, mama, hii itakusaidia hata kwa kula. Saa nyingine naweza nikakuta labda mgonjwa kaandikiwa dawa ambazo najimudu naweza nikazinunua nanunua. Ikabidi ndo niende huko kwenye vyumba hivyo vya msamaha, nikawa nimetoa hiyo 100,000, wakawa wameniruhusu.
Mimi naitwa Steven Sunyai Mlungwana, ambaye ni mtoto wangu huyu alipata ajali mwaka 2020. Kwa hiyo hali aliyopatia wakati ule huko Mbeya ilikuwa hali mbaya sana. Walienda kwa mama yake na akapambana kuokoa maisha yake kule Mbeya, akamkwea akapambana, akafaulu, akaenda Dar es Salaam. Mimi wakati naenda kule ni mimi mwenyewe kwamba nilikuwa nalia tu, sasa mtoto kwa sijui atakuwaje. Nzuri kwa Dar es Salaam kapokea. Nikawa pia tunaongea kwenye simu tu, yuko hivi yuko hivi, haongei. Kampeleka ICU kwa amekaa mwezi mzima, alipa gharama kubwa sana kwa ICU kwa maisha yake. Na changamoto ambazo zinasababisha mpaka sasa hivi anakuwa hali kama hii, hakuna huduma kwa kweli. Kutokuwa na uwezo, tungekuwa na uwezo tungeweza kumsaidia mtoto wetu, lakini hali ya uwezo hatuna. Kama mnavyoona nyumba hii mnavyoiona, jengo lake sio kwamba kifahari, nyumba ya kimaskini kabisa. Kwa mtoto huyu kama angekuwa una uwezo, wale watu wenye uwezo wa hela, angekuwa ameshapata uwezo wa kutembea. Kama kumwangalia kwenye mwili wake kwamba kiukweli uwezo kutembea alikuwa nao, ila kinachokwamisha nyenzo hatuna. Kwa hiyo tungeomba msaada wenu mtusaidie, ikiwezekana kama ilipofika kumuona Agnes, basi kwa uwezo wenu na kufikia, basi msaidieni ili apate kuwa kama watu wengine hapa Tanzania. Najua Tanzania tuna huruma wengi sana, tutamsaidia. Imani hizo ninazo kwamba Watanzania wengi wana huruma, wanapoona vitu kama hivi vya kitaifa wanasaidia wale wenye uwezo kumsaidia. Asanteni sana, nashukuru kwa ujio wenu, na mimi nashukuru kwamba muendelee kuwa na moyo huu.